Unakuja mkono mtupu na unajua uliacha mtu ako na mimba kwa nyumba.
Kwani unajua nimeibiwa?
Ati umeibiwa, umeibiwa nini?
Ah, kina kwambia nimeibiwa 470.
Si ungepiga hao wezi na wewe unanidanganya, najua uko na pesa.
Eh, wewe, goja sasa bibi na unanifora. Oh, bwana bado mkuribishe na hug hivi, unaanza hapa kunifora.
Haki gani kama ulikuwa unataka mtoto na ulikuwa unajua huna pesa ya kumpea?
Mtoto shida yake ni nini? Ni nini anataka? Si niliacha ugali huku na maharagwe. Shida ni nini na mtoto? Hii mimba.
Ah, ugali mtoto anataka kukunywa yogati ama soda na mkate.
Goja, sasa huyu mtoto ashafika mahali baka anajua nini anataka, si ndio? Juu ameniona mimi kama babake, mimi mwenyewe nakulaga yogurt, mimi hata mkate na soda nilikula mwisho lini? Alafu anaitisha hizo vitu. Anajua babake hana kitu, alafu anaanza kuitisha yogurt, yogurt, yogurt nimtolee wapi?
Sasa unajaribu kusema nini?
Hakuna. Kama unga utoka kwa kisiagi ama kwa mahindi. Kama huyu mtoto ni wangu, aitishe ugali na maharagwe na zile vitu kula.
Ah, wewe mimi sitaki kusikia hizo excuse zako. Wewe fanya hivi, enda tafuta pesa. Mimi leo nasikia kukunywa yogati na sitaki hizo stori zako unasema.
Acha nikwambie, si ati sitaki kunywa yogurt. Eh, lakini sasa mi nilikuwa na 500 ile noti, lakini nikikuja kwa matatu, mi nikikumbuka zile stress umenisumbua usiku na hii mimba yako, hii mara sijui unataka kusikia harufu ya mbuzi, unataka sijui mara sijui ukule nyasi, hizo vitu zote umeshinda ukinisumbua usiku. Sasa mi sikulala vizuri. So mimi venye nimeingia kwa matatu nikapeana noti ya 500, nikalala, nikiamka nikaisahau, nikashuka bila hiyo.
Huwezi niambia hauna pesa wewe.
Sasa si pesa iko kwa matatu.
Unaacha 400 kwa gari, alafu hiyo ungetembea hiyo mahali ya dhate ni kidogo sana, ungetembea unipe hiyo pesa nirudi Meru kama utanichunga.
Si 400, 470. Sasa huyu mtoto simwambie nimeibiwa, aache ujinga.
Sa mimi sitamwambia wewe enda ukope ama mimi nitakuacha. Mimi sitakuwa naitishwa kitu na mtoto na sitaweza kumpatia.
Wewe unajua kutoka ushike hii mimba umekuwa manyanga umenyanga. Mimi tutabadilishana hapa. Mimi mimba ingia hapa, wewe uende ukatafute. Unafikiria ni rahisi kwenda huko hivyo kwa?
Eh, tufanye hivyo. Wewe kwanza ni mvivu sana, unanitumia hapa vibaya. Uko na magari mingi mingi, lakini hapa siwezi pata yogurt. Mtu hata haezi kula kanyama kwa hii nyumba, ni kukulanga maharagwe hapa kila siku na ugali.
Wewe unajua wengine wanakula ugali na chai, wewe unakula ugali na maharagwe alafu unaanza kusema hapa hivi nyama. Ah,
Ah, we enda ukakope, mimi sitaki hizo stori zako.
huyu mtoto eda. Huyo mtoto hata ni na mshuku mtoto mgani hapa anaanza kuitisha nyama na mayoga. Huyo mtoto ni wanao ni wapi? Ama ulikuja naye kutoka Meru?
Sasa unasema nini? We enda utafute, mimi sitaki kusikia kitu yenye unasema na usirudi hapa bila. Unaona sasa venye umenitesa, hata mtoto mwenyewe ananisumbua na wewe
Sasa ndiye anakuambia ulie, ni yeye anataka ulie. Si unyamaze.
wewe una pesa unanisumbua tu.
Sikwambie huyo mtoto sina pesa, kwani huwezi argue na mtoto hivyo una argue?
Kwani hapa tunateta ndio ukuje.
Hivyo mwenye mmeshikana na huyo mtoto kuninyanyasa. Mmeshikana na huyo mtoto Ona sasa anakuambia ulie. Haya.